Miili mitano ya waathiriwa sita wa ajali ya mashua iliyotokea katika ziwa Victoria imepatikana siku kadhaa baada ya mashua waliokuwa wakisafiria kuzama katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia. Wakati huo huo, wizara ya kilimo imeanzisha juhudi za kutwaa upya ardhi ya ekari 10,000 inayodaiwa kutwaliwa kinyume cha sheria na kampuni ya Crossley Limited. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa habari zetu za magatuzi.
Patrick Bwire na familia yake wamekuwa wakikita kambi katika fuo za ziwa Victoria kwa siku kadhaa, wakisubiri habari za kupatikana kwa mwili wa jamaa yao ambaye alikuwa miongoni mwa kundi la watu sita walioangamia ziwani humo Ijumaa iliyopita. Miili mitano imepatikana hadi sasa. Polisi walisema mashua iliyokuwa ikisafirisha watu 13 ilizama kutokana na mawimbi makali na hali ya kujazwa kupita kiasi.
We are asking the PMU's chairman and those who are and the fishermen to be wearing protective cones.
Kwingineko, serikali iko katika harakati za kutwaa upya ardhi ekari 10,000 iliyotwaliwa kinyume cha sheria na kampuni ya Crossley Limited kutoka kwa kampuni ya sukari ya Miwani. Makatibu waandamizi wa kilimo na mifugo Hamadi Boga na Harit Kimtai wameambia kamati ya bunge la kitaifa kuhusu kilimo kuwa wizara ya ardhi iliwaagiza kutafuta hati miliki halisi ya ardhi pamoja na stakabadhi zinazohitajika ili kutoa upya umiliki wa ardhi hiyo.
The title deed got lost, and immediately he ordered that we lodge a new case for having that they are going to open a new file even if the file is lost.
Katika kaunti ya Nakuru, makumi ya familia zilizoachwa bila makazi kutokana na hali ya kuongezeka kwa maji katika ziwa Naivasha wanatoa wito kwa serikali kuwanusuru. Haya yanajiri huku maji ya ziwa hilo yakiendelea kuongezeka na kuzua hofu ya familia zaidi kuachwa bila makazi katika mtaa wa Kihoto. Na katika kaunti ya Migori, kundi moja la kanisa la Legio Maria linalokumbwa na malumbano katika kaunti ndogo ya Suna Magharibi limetoa wito wa kuharakishwa kwa uchunguzi kuhusiana na mauaji ya waumini wanne wa kanisa hilo mwezi uliopita. Akiongea wakati wa misa ya wafu ya pamoja, kiongozi wao Lawrence Ocheng Kalul alitoa wito kwa serikali kuwashtaki wahusika wa kitendo hicho kilichotokea wakati wa makabiliano yaliyotokea katika kanisa la God Kwero Calvary.
Good government, the government of Kenya to come up and get a solution to this.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kakamega, familia moja katika sehemu ya Likuyani inatafuta haki baada ya kupata mwili wa mwana wao katika hifadhi ya maiti siku chache baada ya kuachiliwa huru na polisi.
The corporal in charge decided to release the suspect on a free board.
Kwingineko huko Butere, mwanamke wa umri wa miaka 35 anauguza majeraha baada ya kushambuliwa na mtu anayedaiwa kuwa mpenzie.
Ulizwa ni nini mbaya ambayo ilifanya ukafanya hiki kitendo, kasema haya, mnanisengenyanga hawa wananisengenyanga. Only that inaweza fanya umpige kiwango hii, umwagie mafuta kiwango hii, ni kama kuua eh. Na bado hata nyinyi nitawafanya tu hivyo bado. Na akafanya nini? Akaenda tena, hakutaka hata kusikiza sub chief.
Na hatimaye serikali inakarabati na kuweka lami barabara ya umbali wa kilomita 9.6 katika kaunti ndogo ya Kasarani. Barabara hiyo inajumuisha barabara ya kilomita 3 ya Kasarani kuelekea Mwiki, barabara ya Sunnyside Estate Court ambayo ni ya umbali wa takriban kilomita 0.6 kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 270 na barabara ya kilomita 3 ya Lakisama kuelekea Gitwamba hadi Kasarani Mwiki kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 442.